Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Unaambiwa nchi nyingi duniani zinazidi kukua kwa ongezeko la kasi la wanadamu katika ulimwengu huu. Hapa tunakuletea uchambuzi wa ukuaji wa ongezeko la wanadamu katika dunia, yani human population, tangu miaka 1802 mpaka 2100, nchi ipi itatangulia? Tizama hapa. Unaambiwa China tangu miaka hiyo, unaambiwa tayari alikuwa na wakazi zaidi ya milioni 300 na kitu, akifuatiwa na India mwenye milioni 200 na kitu. Russia alikuwa namba 3 akiwa anatembea na milioni 30, akifuatiwa na Ufaransa na Japan, kisha Ujerumani, Uingereza, Italy, Bangladesh na Indonesia. Hiyo ndio ilikuwa top 10 mpaka miaka 1840 na kitu. Sasa hapa endelea kutizama kwa makini miaka ikiwa inaendelea kubadilika. Mkono wa kushoto chini hapo utakuwa ukishuhudia, kumradhi, mkono wa kulia chini utakuwa unaona miaka inavyobadilika, wakati hii graph itakuwa ikikuonyesha siku zilivyokuwa zinaenda na nchi zilivyokuwa zinabadilika katika mpango mzima wa idadi ya wananchi au idadi ya watu. Tizama, China hajawahi kushuka kwenye namba 1, siku zote yamebaki hivyo. India anakuja kwa kasi miaka 1890 na kitu. Hebu tizama hapo mambo yanavyokuwa. Sasa kuna matukio mengi, vita ya dunia inatokea na nini, kuna baadhi ya nchi zinapotea kabisa, hasa mataifa ya Ulaya yanapotea kwenye zile top 10 kama Uingereza, Ujerumani na nani, wanaanza kujikuta kama wameganda. Kuna mataifa mapya yanakuja yanainuka kwa kasi miaka baada ya uhuru. Mataifa mengi baada ya uhuru sasa ndio yanapokuwa zinakuwa nchi rasmi ambazo sasa zinaanza kukua, afya bora na nini, watu wanaanza kuongezeka. Tizama sasa, wakati huo mpaka mwaka 1900 kama na 60 hivi, dunia ilikuwa na watu bilioni 3 tu. Achana na sasa kwamba dunia ina watu bilioni 8, wakati huo ilikuwa bilioni 3 tu. Ni ndani ya miaka kama 60 tu wameongezeka mara tatu zaidi. Wakati China alikuwa wa kwanza kutimiza idadi ya wakazi bilioni 1 miaka 1900 kama na 90 hivyo, India naye alipofika mwaka 1980 alitimiza bilioni 1. Marekani akaja kwa kasi sana, alikuwa hayumo lakini akaingia kwa kasi mpaka kufika mwaka 2000 tayari alikuwa na wakazi wapatao milioni 300. Sasa unaambiwa kufikia mwaka 2030 India atakuwa amemzidi China, atakuwa yeye na wakazi bilioni 1 na milioni 500, China akiwa na bilioni 1 na milioni 400. Na siku zinavyoendelea kusonga, India atakuwa akizidi kusonga, China atakuwa sasa anaanza kupungua. Sababu ni kwamba China ana sera ya one child au two child policy ambayo inasababisha idadi ya wakazi kupungua zaidi. Nigeria, taifa lenye wakazi wengi zaidi kwa Afrika, litakuwa mpaka kuja kuwa taifa la tatu kwa idadi ya wakazi katika dunia. Marekani itaendelea kumaintain status yake ya kuwa taifa lenye wakazi wengi wapatao milioni 400, Pakistani akimfuatia, kisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa ikifuatiwa na taifa la Indonesia. Unaambiwa Indonesia akiwa anafuata hapo, usiulize nani anafuata, tizama. Automatically anayefuata baada ya Indonesia ni taifa linalojulikana kabisa kuwa na watu wengi Afrika baada ya Kongo, yani Ethiopia. Lakini maajabu zaidi ni kwamba Tanzania itakuja kuwa pia katika top 10 ikifuatiwa na Misri. Kwa hivyo namba 9 itakuwa ni nchi yetu ya Tanzania na namba 10 itakuwa ni Egypt, Misri. Na hiyo ndio itakuwa top 10 mwaka 2093 na kuendelea. Unaambiwa baada ya 2250 ndipo ambapo inategemewa kubadilika tena top 10 hii hapa. Hii ndio top 10 ya mwaka 2090 na kitu na mpaka na 100. Hebu tuambie katika sehemu ya comment, unaona kuna uhalisia? Kumbuka top 10 hii imetolewa kwa kuzingatia nyuma na kwa kuzingatia population growth za kila nchi, Lakini pia tuambie unaona kuna uhalisia unavyofahamu wewe na mtazamo wako pia unaweza kutuambia. Lakini pia gonga like na subscribe hapa Jenafa TV, twende pamoja. Usisahau kutufuatilia kama Jenafa Media kwenye social media zote na kwenye www.jenafa.com.